Sababu tukisema mambo ya kuchagua spokesperson ama mambo ya reunion, swali inakuja kwa kichwa changu ni kwanza, huyu mtu walitumia process gani kuchagua Mheshimiwa Oku kama spokesperson?
Yes.
Procedure ni kwamba jamii ya Wateso, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba Mteso ni Mteso, na kama ni kuchagua jamii ama kiongozi wa jamii, lazima kila mtu ahusishwe. Naambia Oku, we are against, na tumesema siku hiyo haitafanyika, Kwa sababu sisi tutakuwa kwa ground.
Haitafanyika.
Ukikuja na ndege tutawakisha moto chini, hauta land. Ukikuja na barabara tutafunga, hautaingia.
Ndio.
Kwa sababu sisi kama jamii hatuja kupatia mandate ya kuwa spokesman wetu. Nani ako nyuma yako? Kwa sababu Oku hajawahi kaisha hata watu 10 akawanunulia chai kama kitu kimoja, na tunasema Oku kama mbunge wa Teso North, Wateso wana shida mingi.
Aseme.
Tuko na shida ya mabarabara, tuko na shida ya stima, tuko na shida ya maji, tuko na shida ya disaster. Maliza kwanza hiyo ndio ukuje kuwa spokesperson.
Ndio hiyo.
Na sisi tumesema hivi kama viongozi ya kwamba we are not going to tolerate that nonsense. Mheshimiwa Oku, toe the line, fanyia sisi kazi. Mambo ya 2027 acha kuanza kujipanga kiujanja hapa katikati.
Lakini hii vitu yenye mimi nasikia through social media, mimi kama kiongozi sijahusishwa ati kuna ordination mara reunion tarehe 20. We do not know which is which. Mara nasema ordination ya kutafuta nini spokesperson ya Iteso, mara reunion. Wateso wako pamoja. Sasa mimi nataka kuambia Mheshimiwa Oku Kaunya kwamba awache kugawa Wateso. Namba one. Namba two, afanye maneno mengi saizi. Tuko na shida ya watoto kwenda shule. Watoto wengi wamedefer makosi in the universities and colleges kwa sababu mheshimiwa mwenyewe is an absentee leader.
Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba jambo hili likifanyika linaenda kugawa jamii zaidi na zaidi na kuliko vile ilivyo sasa hivi. Na mimi nataka kumaliza nikisema the community is united. Kila ambacho inatusumbua ni zile changamoto za maendeleo. Wananchi wamefinyika. Wale wanataka mabarabara wanataka. Wale wamama wanataka ukulima wanataka. Watoto wanataka masomo. Hii spokesperson anataka kuzungumza tena nini ambaye hajazungumza kama mbunge? Anataka kuzungumza nini? Kwa sababu tayari he needs to speak. Either kanisa, either kiongozi. Unaona hata viongozi wa madrivers wa bodaboda wengine wako hapa wamesema wameshtuka. Kwa sababu kiongozi akichaguliwa, wananchi ndio wanamuidhinisha. Hata ule wa ukoo. Kujitangaza ati mimi ndio chairman ya ukoo.
Hapana.
Ukoo inaketi, alafu inafanya nini? Inachagua kwamba wewe fulani tumekupatia kiti utatuongoza. Lakini ukitoka tu nje asubuhi ati mimi nimejitangaza, hiyo ni kitu gani?
Kwa mkutano yetu ya leo tumesema kwa kauli moja, tumekataa maneno ambayo imepangwa na watu wachache ambayo sisi hatujui ni wakina nani, ya kuweka Mheshimiwa Oku kwa kiti kama spokesman ya Wateso. Sisi tumekataa. Kwa sababu mheshimiwa ako na kazi tumepewa ya bunge kutetea sisi kwa bunge, hata kwa president ya Kenya. Mambo ya culture awachie watu ya culture ambayo ni King Emorimor ya Papa Sande Moroto. Mambo ambayo imepangwa na hao watu ni ya kugawa jamii ya Teso, si ya kuunganisha. Na sisi kama viongozi ambayo tumekutana leo hapa tumesema kwa kauli moja, mama. Tumesema mama.
Sikitika sana kusikia mambo yenye imepangwa kwamba tarehe Jumamosi kutakuwa na mkutano ya kuunganisha Wateso pamoja. Sisi kama ICU members hatujakuwa involved. Na tumesema ya kwamba hiyo mkutano ya kusema kuweka Wateso pamoja tunakataa. Tunakataa. Kama kuna jambo ama kama kuna gap kwa leadership, ni kiongozi wetu King Emorimor ndiye angeitisha viongozi wake sehemu mbalimbali. Akuja aseme nimeona hapa kuna pengo kwa uongozi. Nataka mkae chini munipee mtu mmoja ambapo nitapea hiyo nafasi.
Ndio.
Sio mtu mmoja kujiwekea kama kiongozi Mheshimiwa Oku, kujiwekea hiyo nafasi kwa yeye ndio kiongozi wa Iteso. Hiyo tuna